Hizi Bible ni za nini? Hizi Bible ni za nini?
Simama hapa.
Hii ni Bible ama hata ni kitabu?
Unataka kuenda wapi? Simama hapa tuongee.
Hii
Unataka
Ngoja kwanza,
ni nini?
kwenda wapi?
unaona wife ananigonga bwana.
Hmm?
Ngoja kwanza ni eh?
Sasa si usimama hapa uongee. Unataka kutoroka, si ndio?
Ah, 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 ah.
Eh?
Baby, nani?
My dear, acha kukua hivyo.
Usiniite hivyo.
Wacha kukua hivyo.
Usiniite hivyo.
Over these 6 years.
Niachilie. 6 years za nini?
Tumekaa na wewe.
6 years
Unaweza kunimalizia mamangu.
Eh?
Sasa kukunini huko. Si utulie hapa. Utatulia. Nipe simu bwana.
Imagine for 6 years. For 6 years.
Kuja tu.
For 6 years tumevumiliana. Alafu mzee hata unafaa hata kumaliza hata for 6 years.
Patie starehe. Na usipowapatia wanaweza pata mtu mwingine mwenye anawapatia. Na mimi napenda kuwapeleka out. Na ndio sababu nilikuwa nimemleta leo. Na mambo yakaharibika vile yameharibika. Lakini mimi unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna mahali imesema pombe ni mbaya. Biblia inasema kile mtu anakula kiko sawa, kile kinamtoka ndio najisi. Sasa inamaanisha kama atakula na hata misbehave hana shida.
So wewe ukaamua aya, mama yake ugonjwa inatokana na wapi?
Lakini akikula,
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. This is the channel 2P. Tunaendelea na follow up na leo niko hapa na ndugu yangu anajitanga Mofa. Mofa the only, salimia watu.
Sasa ndio waite Kituo Smart KE Family oro.
Waite Kituo Smart KE TV.
Kawaida naona ukianza Kituo Smart KE TV.
Ndio hiyo.
Sasa Kituo, oh, umesema niwasalimie.
Wasalimie tu tukienda juu jamaa amefika.
Yeah, mimi ndio ule Mofa, director wa Kituo, but bado director wa True KTV. So leo sasa siwezi acha brother yangu atembee peke yake.
Kulingana na kitu kile happen.
Yeah.
Sasa imesemekana that huyu jamaa amefika pale na sisi tumefanya kuficha madamu wake. Tumemficha pale nyuma juu nimemwambia niko peke yangu. Tusikize huyu jamaa kuna mambo namna gani. So kitu tunataka kufanya, nataka tumkute pale tukikuja. Ndio sio tuna record. Tukuje tunaye pole pole. Mofa tumwende. Kuja tumwende. Director, I think utatumulika hata tukitoka. Wakati unaweza turekodi tukienda tu. Tutakuja na yeye vizuri. Kwa wapi kwani?
Mimi
Ah, ndio wewe.
umeniita tena leo.
Pastor. Pastor, nataka tuongee kidogo na I think
Okay. Na yes, rafiki yangu. Umeniita namna gani?
Nimekuita tukae chini tuongeleshane kidogo sababu hii mambo haijaenda vizuri. That's why mimi nimekuita tukae chini tuongee man to man.
Na si police case.
Na gari kwa wapi ndugu yangu?
Si police gari nimeacha mahali juu unajua sasa nimeona nikikuja naye hapa mke wangu anaweza.
Ndio nakwambia tunataka tukae chini. Basi kuja tukae chini tujue kama ni police case ama si police case.
Sasa kuna sasa mmeniita tena labda hiyo mambo bwana ikuwe mbaya sana na huwa sitaki sana.
Kuja. Kuja tukae chini tuongeleshane.
Unajua saa zingine mtumishi wa Mungu anatakanga heshima kidogo. At least ndio washirika pia wasinini.
Nakuomba ukae pale.
Acha nikuwa hapa.
Kaa hapa, kaa hii side nyingine, kaa hii side.
Acha nikuwa hapa ndani.
Ndio unielezee vizuri kwanza mambo venye ilikuwa.
Na msikuwa mmenileta hapa tena bwana, kumbe mmeniitia bibi yangu kwa.
Mimi sikuitii. Na rule number 1, I must record this for the purpose of my evidence.
Aya. You must record.
I must record this.
Ay. Sasa tuko live.
I must record. I must record. Nataka uniambie mlikuwa mnafanya nini hapa?
Okay, mnajua hii maisha bwana. Mimi nilikuwa nimeleta mke wangu tu kutembea kidogo kidogo. Sasa zingine hawa bibi wanataka pia wawapatie starehe. Na usipowapatia wanaweza pata mtu mwingine mwenye anawapatia. Na mimi napenda kuwapeleka out. Na ndio sababu nilikuwa nimemleta leo. Na mambo yakaharibika vile yameharibika. Lakini mimi unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Mambo kama ile ambayo mke wangu amekuwa akiyafanya ama vile messages zilikuwa zinasomwa hivyo, mimi unajua siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na hizo messages zilipatikana kwa simu yako?
Unajua alikuwa ananiambia, alikuwa anasema ni devil worshipper sijui nini.
Wewe ni mtu wa kanisa?
Mimi ni mtu wa kanisa. Na hudumu na congregation.
Kanisa yako iko wapi? Kanisa yako iko wapi?
Iko tu hapa hapa Marurui.
Wewe
Na tulianza chini kabisa. Unaona nikimpata tulianza chini. Unajua chini. Na akanipenda. Na nikampenda. Na akawa ni mke ambaye anataka starehe pia. Unaelewa? Na mimi nikasema nitahakikisha anapata hii starehe, anapata raha. Unaelewa? Tukakaa na yeye miaka 6. Unaona sasa tukapata watoto wawili.
Na mbona mama yake alianza kuwa mgonjwa na the text are founding on your phone that wewe ndo unajua kwenye mama yake hapo?
Unajua, okay. Ni kujaribu tu. Ni kujaribu tu hii life vile inafaa. And then ujue kitu hii inanipea stress. Unajua hii ni familia ambayo ina grow.
Na mimi okay, 100% mke wangu anajua mimi napata sadaka na support kutoka kwa church. Na mke wangu ni wa starehe. Eh? So
Hata kwa gari mlikuwa mnakunywa pombe, si ndio?
Ni coke tu, okay, alikuwa amemix makali kidogo, lakini unajua yeye
Yaani wewe ni pastor na Biblia sasa uko nayo. Na una aibu ya kuja hapa kusema ati makali kidogo ilikuwa coke. Pastor, unaona
Unajua Biblia hakuna mahali imesema pombe ni mbaya. Biblia inasema kile mtu anakula kiko sawa, kile kinamtoka ndio najisi. Sasa inamaanisha kama atakula na hata misbehave hana shida.
So wewe ukaamua haya, mama yake ugonjwa inatokana na wapi?
Lakini akikula
Tuelezee ugonjwa ya mama ya ugonjwa inatokana na wapi?
mama yake ugonjwa huko. Na kila mtu anakonjeka. Hata kwa Biblia watu wengi wamekonjeka. Ndugu yangu, ukisoma Biblia itakwambia. Ukisoma Ayubu, Ayubu alikonjeka. Hata mke wake akamwambia kufuru Mungu ufe. Alikonjeka sana. Sasa magonjwa yapo, ninaweza konjeka, mtu yote anaweza konjeka. Lakini kitu ya maana ni kuomba Mungu atusaidie tupone.
Ili swala linaongelelewa that you are the one have una try kusacrifice mama ya bibi yako. Kama wewe unalichukulia namna gani? You are the one, you are the main cause.
Hilo jambo lina uzito fulani.
Uzito mgani? Tuelezee huo uzito, nataka kujua uzito.
Na huo uzito ambao unaumiza moyo wangu. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nahubiri neno. Na hayo madai ya kwamba mimi ndio sababu ya mama mkwe kukonjeka, mimi hakuna mahali nimehusika. Hiyo nakana kabisa, nakataa. Hakuna mahali nimehusika. Na and I hope mke wangu labda ameenda kwa nyumba ama na asikuwa yako around, labda Sijampigia simu, nimempigia simu akakataa kuchukua.
Kwani hujampigia simu?
Kwa sababu nilikuwa nataka.
Unajua ndugu yangu, kulingana na mambo venye unaongea, wewe you are a victim.
How?
Unajua this might be a police case.
How? I'm a victim how?
Do you know that? Do you know that it might be a police case?
Why? Kwa nini iwe polisi?
Mbona text zipatikane kwa simu yako zinaongea kuhusu mama mkwe na sijui direct ilikuwa 7.8 milioni ama ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa something million but 7.8 million. Hiyo 7.8 million ilikuwa ya nini?
Hiyo ni ya biashara.
Biashara gani kuhusu mama tutakuja tumchukue? Unajua sasa utafanya hivi na mimi nikuharass utoe simu yako hapa. Na mimi ukiendelea kuleta shida hapa ni viboko utakula hapa.
Na wacha mimi sitakula viboko.
Nakwambia tu ukweli hapa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na vile nakwambia hiyo ni pesa ya biashara na rafiki yangu.
Leo tutakosana na wewe. Nataka useme ukweli nani?
Na nafikiri hizo message hakuna kwa simu yangu.
Umeenda ukadelete.
Siku delete, lakini hizo message nafikiri hakuna kwa sababu hata hii nikupatia simu hutapata message.
Wewe unadhani wewe ni mjanja umeenda ukadelete, si ndio? So unajua wewe ni mjanja?
Si mjanja. Mimi natumia neno la Mungu. Nasoma tu neno la Mungu polepole na linanielekeza. Lakini mimi kusema ukweli kabisa, hata sasa nikienda kwa nyumba nipatane na mke wangu, nitamwambia mimi si sababu ya mama yake kukonjeka. Najua amekasirika.
Unajua mimi nakuangalia.
Nimempigia simu hajachukua. Hata wewe hata ni bahati sana, nimefikiria hata ni yeye anapiga na hiyo namba mgeni.
Mama yako, mama ya bibi yako. Unataka kusema ugonjwa wake venye uko?
Mimi in fact
Na pesa ni za nini unaongea kuhusu kwa simu? Unajua bro, mimi nimekusamehe. Unajua ama unataka nikuitie sasa watu wawili watatu muongeleshane kando.
Hapana. Singependa ifike hapo. We ni ndugu, mimi ni ndugu.
Sasa unataka aje?
Hii mambo mimi nataka yaishe. Haya mambo.
Mimi ndo nimekuita nikwambia nataka tuongeleshane, si ndio?
Labda wewe kama uko na jambo lingine, kwa sababu hii mambo nilikuwa nataka yaishe. Nilikuwa nataka nikifika kwa nyumba
Acha niangalie director wangu anaendelea, nikuje nikupee uamuzi wangu venye mimi nataka. Kitu mimi nataka kuambia ama kitu nataka kuongea na wewe.
niambie.
Ndakupea dakika moja. Bro, ujieleze ukweli. La sio hivyo, things will change. Speak.
Sasa ukweli upi ndugu yangu nataka?
Speak.
Na nimekueleza mambo Mpaka nimekupeleka mpaka kwa Biblia.
Hiyo mambo ulikuwa unaniombea hapa ya ujinga hii.
Maombi unajua Roho wa Mungu hakuwa ameshuka kijana.
Mpaka unaniuliza kama nimekunywa pombe.
Roho wa Mungu hakuwa ameshuka. Roho wa Mungu Roho wa Mungu hakuwa ameshuka.
Direct ukiona jamaa ameokoka kweli.
Na ndio Roho wa Mungu alikuwa anataka kuzungumuza.
Huyu jamaa ameokoka kweli.
Aniambie sasa mambo ambayo sasa yanakuhusu. Unajua mimi wanapatiana allowance. Roho wa Mungu anielezee vile nitaelekeza.
Sawa sawa. So mimi tumeongea sana na mimi nimekupea chance pia wewe mwenyewe ujiongeleshe kaa wewe. Na wewe bado unaendelea kuleta mbwembwe hapa.
Si mbwembwe.
Sasa nikiita hapa Sasa nikiita hapa the other person, will you blame me?
Unajua vijana wengi siku hizi hawapendi mambo ya Biblia. Now, for what purpose? Sasa unamuita kwa nini?
Will you blame me? Will you blame me?
Unamuita kwa nini ndugu yangu? Wewe umenipigia simu tuje tuongee kwa uzuri.
So kitu hii mimi naweza kufanyia Mova kuja hivi.
Sawa direct.
Acha Mova kuja. Tuonane kando kidogo sababu mimi mambo mengi sitaki. Bro, nimekupea chance ujiongeleshe. You are just talking your own thing.
Na nimejaribu. Nimejaribu lakini
The way unaongelea hapa, there's a person you are hurting. There's a person you are hurting.
I'm not hurting anybody.
Nani pesa za church zenye unakulanga zinatoka wapi?
Washirika bwana, niko na washirika ambao wananipenda, washirika ambao wamenishikilia.
Wewe ndio unakula fungu la 10?
Fungu la 10 hiyo ni ya mchungaji kukula.
Unakula.
Hiyo ni ya mchungaji kukula.
Anasema tu wazi.
Fungu la 10 hafai isaidie vitu za kanisa na watu wa kanisa na mipango za kanisa, ama inakuliwa na mtumi na Sasa wewe unakula sadaka, si ndio?
Kuna sadaka. Sadaka basi. Mimi nakula fungu. Yeye hao wanakula hao sadaka ndio inasaidia mambo ya kanisa.
Hey, my people. Hata sijakuita ufanye kitu kingine. Before I had a good time or before I nitafute time mzuri ya kuongea na huyu. Nimekwambia I can call the third person here na sio huyu. Na bro, kama utaongea ukweli.
Ni askari ama namna gani?
Na kama utaongea ukweli. Bro, nimekupea sekunde that. Speak the truth. Sema nimekosea, mimi niko hivi na hivi na hivi.
Kwa saa hii sitakubali makosa.
But utakubali tu mbele, si ndio?
Nimekwambia Sikukubali.
Okay,
huyu mtu ambaye mnaniitia ni askari.
Okay, on my side utakubali makosa. Sawa? La sivyo hivyo. Tukutane kwenye tutakutana. What I need is only one thing. Jaribu ujiongeleshe kaa wewe ama umejaribu kuongea kaa wewe lakini unakataa. Mimi nimeita huyu jamaa simame hapa. Na sisi nimemuita kwa ubaya. Bro, nataka tufungue roho yako. Nataka tufungue roho yako. Hii gari mlikuwa naye ni ya nani?
Gari ni yangu.
Gari ni yako. Ulitoa wapi gari?
Gari nimenunua.
Gari umenunua. Umenunua kwa nini ya nani? Kwa pesa gani?
Mimi kwa church fungu la 10 linakuja kukuja. Na nimejaribu kuhubiria watu kuhusu giving.
Unakupea gari. Okay, fanya hivi.
Na they give.
Okay, sitaki tuende mambo mengi sana, just bring your phone.
Hii simu yangu saa hii sijui kama itakusaidia.
Juu umedelete, si ndio?
Si kudelete.
Umeenda ukaingia kwa gari ukachomoka mbio ukaenda ukadelete, si ndio?
Si. Acha tutaona kama iko nini. But sijui, sidhani kama itakusaidia.
Mova. Umeenda uka
Jamaa kuna drama mingi.
Si drama brother.
Jamaa kuna kitu anakusoma. Kwa akili na yeye sana.
Si drama bro.
Si eti unaona, anaweza jifanya wewe ndo unanisoma, kumbe mimi ndo nakusoma.
Si drama.
Si eti kazi yangu nimeanzia kwako ndugu yangu. You see? Ameenda akadelete kila kitu. You see? It totally shut it down. Ameenda akadelete kila kitu. Kila kitu.
Hallelujah. Acha. Naongea mambo ya high school kwa sababu niko na
Mambo ya church mnaongea, si ndio? But ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi ndakwambia hivi. Okay, tuulizane maswali. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Uko na watoto wawili. Umesema hakuna huku unafanya kazi gani kando na kanisa?
Mimi nafanya tu kazi ya ubiri, kufanyia watu deliverance na kutolea watu unabii.
Wakubwa wako wa church yako ni akina nani?
Mimi niko na bishops, hata other than bishop wangu mwenyewe niko na bishop wengi wa makanisa zingine tumeshirikiana kupeleka neno la Mungu mbele.
Bishops wako wapi?
Bishops wako Nairobi.
Kuna wengine wako nyumbani ushago.
Okay bro, nataka uniambie the source of your money or the source of your income.
Mimi the source of my income is from the church.
From the church. Text zenye zilikuwa zinachatiwa na mama. Bro, kufungua tu roho yako. Mimi sina ubaya na wewe. Just say the truth. Huyo mtu mlikuwa mnachat naye sijui alikuwa anaitwa nani? Jina ilikuwa hapa hivi.
Hiyo
Jina ilikuwa hapa hivi. Ilikuwa jina, unakumbuka jina?
nasema JK man. JK ama mna nini?
Tukiwatch video tutakumbuka hiyo jina. Bro, just say the truth.
Mimi
Ya kwanza ilikuwa unsaved number, si ndio?
Kuna unsaved, kuna Smart KE,
Kuna unsaved number? Achana hizo, achana Smart KE.
kuna more, just more.
Kuna mtu alikuwa na chat na yeye.
Kuna fake lion.
Bro, nataka utuelezee.
Sasa
Hatutaki tukuharass. Hatutaki tukuharass.
unajua ndugu yangu,
Tuambie tu ni nani ulikuwa una ni biashara gani?
Naambia
unajua ndugu yangu, ningejua unaniitia hii, unajua singekuja.
Bro, na uongee haraka.
Kwa sababu uliniambia tunakuja tuongee.
Si kwa ubaya. That's why nilikuambia hii gari kuna vitu mnafanya vitu zenye za halali kwa hii gari. Wewe you want to sacrifice, unataka kusacrifice.
But kwa gari nilikuwa na bibi yangu.
Ulikuwa na bibi yako. Ni nini aya, kama Mungu alituma tuokoe bibi nini, unajua utarudisha hizo pesa?
Sasa
Tuelezee. Mbona unataka kuua mama mkwe? Sasa sasa ninataka kutina wewe proper. Mbona unataka kuua mama mkwe?
I don't think so.
You don't think so? Ongea ukweli nani?
Kwa sababu mimi sitaki kabisa kummaliza.
Unataka kumaliza mama mkwe? Shida ni gani?
Na mimi ugonjwa wake mimi sihusiki. Narudia tena sihusiki.
Usiki venye mnaenda kwa hospitali wanasemanga ugonjwa, shida ni gani?
Mara ya kwanza walikuwa wamesema sijui pneumonia sijui nini. Mara ya pili kumpeleka check up. In fact nilimpeleka na hii gari yangu. Wakaniambia hakuna ugonjwa.
Mama amegonjeka kwa muda upi?
Na wakati niliongea na daktari, nikamwambia basi kama hakuna ugonjwa wakae waendelee kumpima. So nilikuwa nafikiria bado ako hospitali kwa sababu tuliongea naye kwa simu na sikumuuliza. Unajua kuna maswali mengine huwezi uliza mama mkwe direct. So nilikuwa nataka nitaongea na mke wangu nimuulize kama ametoka hosi, lakini walikuwa wametuambia hakuna ugonjwa. Na ndio nikasema acha wampime tena.
After ulimpima tena?
Sasa hapo results sijaenda hata kuchukua, but mimi ndio nimpeleka na gari yangu. Sasa how comes mimi nimtoe sacrifice na mimi nampeleka kwa hospitali?
Bro, the way you talk, yani anaongea like there's a no big deal here. Yani it's like no big deal.
Ah, ngoja.
It's like no big deal.
Unajua unachapa mtumishi wa Mungu bwana.
Wewe unaongea like it's no big deal. Wewe tutakutandika, wacha nikwambie.
Unachapa mtumishi wa Mungu.
Wewe tutakunyorosha hapa. Unaongea it's like no big deal hapa hivi.
Wewe unaweka mkono kwa mtumishi wa Mungu na unajua utapata laana.
Tunataka tujue mbona unataka kuua mama mkwe? Unajua hii mshipi yako ndio itakunyorosha.
Ndio nasema aje?
Unajua hivyo?
Ndio nakwambia mimi naweza msacrifice aje na mimi ndio nampeleka hospitali.
Umesema pattern ya simu yako ni gani? Weka haraka unipe. Hivyo sasa. Nasema hii ndio pattern ya simu. Aya, ongea ongea nikiangalia. Hii simu kamjinga kameenda kakadelete kila kitu.
Ndio nakwambia.
Umeona Mova?
Wewe unaita mtumishi wa Mungu mjinga.
Haina kitu, umeenda ukadelete kila kitu.
Na Mungu hapendi. Unadhulumu mtumishi wa Mungu.
Umeenda ukafanya aje ukadelete kila kitu. Lakini mimi nakwambia tu nani ndugu yangu. Nitakwambia tu kitu kimo. Nakwambia kitu kimo? Kitu kimoja. Nakwambia kitu kimo? Speak the truth. If not,
Hiyo ndio ukweli. Hiyo nimekueleza ndio ukweli.
unaona kama jamaa anatuambia kweli Mova?
Eh?
Huyu jamaa anatupeleka hivi anarudi hivi. Unajua
Siwapeleki hivi. Nyinyi ndio mnataka hiyo story iwe vile mnataka, lakini mimi nakwambia
bro, cheki. Unajua njia unataka uongelee ni njia utafurahia.
Hautafurahia nani?
ndio nasema badala ya kuenda hizo njia unasema, we amini mambo nakwambia.
Bro, utapenda.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mova, uliza huyu jamaa maswali ama ni mimi nikirudi hapo sitaki ukasirikia huyu jamaa. 'Cause unaongea mambo yenye haieleweki.
Utaongea bro.
Utaongea ama utaongea?
Huyu ni mhubiri wa wapi bwana?
Fanya hivi, nani?
Mimi ni mhubiri
Mimi sitaki mambo mengi.
na huwa sipendi sana kusema mambo ambayo hayapo. Na ndio sababu nakwambia ugonjwa upo na kila mtu huwa anagonjeka.
Ugonjwa upo ni ugonjwa nimekuuliza swali, mama amegonjeka kwa muda upi?
Na kila yeye amegonjeka miezi kadhaa kama 6.
Miezi kadhaa ama 6. Do this.
Si huu ni mwezi wa 6 unaisha, I think, hali
Mova, sitaki tuende mambo mengi sababu hii simu I'm the one owning it from now. Ndakupea nikitaka, ndakupea nikitaka.
this is my phone.
Ni phone yako basi.
Hiyo ni simu yangu.
So Mova, kitu yenye mimi naweza sema, sitaki tuongee mambo mengi, but what I can do or what I can, Mova, enda ufanye hivi. Bro, nimekuambia hapa hatuko peke yetu. Si nimekuambia hivyo? We have another person. Nataka nikuitie huyu mtu.
Ni askari ama Ni askari?
Nataka nikuitie huyu mtu na umwambie proper nani. Usipomwambia.
Unajua akiwa askari mimi nitatemuka mbio hapa.
Nani? Nakwambia please tafadhali. Mova, enda umletee huyu mtu. Na bro, ukijaribu ku make a mistake with me here.
Huyu mtu ni mgani? Unajua mwenyewe mngeniambia vile mnataka.
Unajaribu kufanya tu mistake.
Kwa sababu mimi nimekuja kwa uzuri.
Mova mlete. Sitaki mambo mingi. Mlete Mova. Kamera nani? Pande ya kamera wakikuja. Ajue ni nani tunamletea. Isikuwe tu imemulika hapa. You can pan the camera. Ndio huyo. Ndio huyo.
Ala. We.
Tunataka utuelezee. Hakuna mali anaenda. Ongea na bibi yako, tunataka kujua ukweli. Ni bibi yako alikuwa anataka kukuuliza.
Okay.
Muongeleshe.
Salimie.
Muongeleshe nani?
Salimie basi.
Mimi hata siwezi guza hiyo mkono yako kwanza. Juu nikikuangalia tu hivi, mi naona tu shetani mbele yangu.
Mimi pole, pole my dear.
Siwezi guza mkono yako, siwezi hata usinikaribie, hebu songa huko. Songa huko.
Pole pole.
Songa huko.
Tafadhali.
Bro,
Songa huko.
Pole.
Songa hapa uongelee hapa. Mbona unaenda penye yako?
Pole pole.
Songa uongeleshe bibi yako pale.
Karibu, karibu.
Mrembo, enda ukae pale. Enda ukae pale.
Karibu.
Sihitaji kukaa hapa. Let them talk one on one.
Yes. Mimi nimepigiwa simu nikarudi.
Na si ulikuwa umeenda na gari hivyo, ulikuwa unafikiri utarudi?
Mimi nilikuwa na hasira na nilikuwa najua tutapatana kwa nyumba tuongee hayo maneno.
Yaani Mose, hivyo venye nimekaa na wewe hizo miaka zote, nimeishi kuomba hadi nafunga na fast.
Pole imefanyika.
Mimi hata sikuanga into this mambo ya church, ukanifanya hata nimeacha lifestyle yangu ya kuendanga mugithi zangu huko hivyo nje, ukanifanya hata ukaanza hata kunifundisha Yesu, kumbe hata Yesu mwenye unanifundisha hata ni wewe.
Mimi bado nakupenda.
Mpaka ulikuwa unanionyesha venye mimi ni mbaya, kumbe hata we hata ndo shetani.
Mimi bado nakupenda.
Ukanifanya hadi nimechange, nimeokoka, naanza kukufuata.
Na ndio nasema. Mimi bado nakupenda.
Kumbe hivyo maombi zote tulikuwa tunaomba, wewe ndio ulikuwa.